Ujumbe wangu ni kwamba kwanza tusiharibu mazingira. Kwanza, pili, pale ambapo kunaonekana tayari mazingira yanaharibika turekebishe. Kama kuna uchafu tuondoe. Kama kuna sehemu zimebakia wazi kama hivi tunavyoona katika maeneo haya turejeshe kama sisi tulivyofanya hapa. Kama kuna uchafu tuondoe. Lakini vile vile tuepuke kufanya shughuli ambayo inahatarisha mazingira ya viumbe wa bahari. Kwa mfano, tulikuwa tunapita humu wakati mwingine tulipokuwa tunapita tunakuja kwenye eneo hili, sehemu nyingine tulikuwa wengine nusura tutitie kabisa. Kuna mashimo watu wamechimba kwa ajili ya kutafuta tu chambo kwa ajili ya uvuvi samaki. Lakini hatukatai uvuvi wa kutumia ndoano. Tunaweza tukavua, lakini tutumie chambo. Zipo chambo mbalimbali, si lazima iwe chambo ya ile nini ile minyoo ile. Si lazima iwe ile. Unaweza ukatafuta chambo nyingine, na uwezi ukatafuta chambo ile, kweli utakuwa umepata manufaa, lakini umeharibu kwa sababu umechimba mashimo ambayo imekuwa ni hatari kwa uoto huu ambao unatakiwa hao samaki wenyewe unaowatafuta waweze kuendelea kuwepo.
Leo tunakumbushana hivyo, tumefanya usafi kwa maana ya kutunza mazingira ya hifadhi, tumepanda mikoko kama alivyozungumza mkuu wa wilaya ambaye ni mgeni wetu rasmi, kwa maana kuendeleza ule utunzaji wa maeneo ya uhifadhi. Hasa lilikuwa lengo kubwa ambalo tunalifanya siku ya leo. Ujumbe ambao unaopelekwa kwa wananchi ni kwamba lazima wajue kwamba eneo kubwa la marini kwanza wajue kwamba linachangia kipato cha taifa. Hivyo watu waendelee kuhakikisha kwamba maeneo yote ambayo tumeyaona na kuyaendelea kuyashangaa tuna wajibu wa kuyatunza. Hivyo nihamasishe si tu kwa mkoa wa Tanga, Tanzania nzima na watu wote wanaosikia katika vyombo vya habari kwamba ni jukumu la kila Mtanzania kutunza maeneo ya hifadhi za bahari.
Wewe kijana nini wewe?
Naomba unisamehe mzee wangu, na iwe taarifa ya habari.
Taarifa habari? Mbona mambo ya kizamani? Siku hizi mambo yote ni mbashara sasa hivi. Cha kufanya ni hiki. Ingia Play Store, download app ya GP Global Publisher. Huko utapata magazeti, habari, Global TV, michezo, bila kusahau hadithi tamu za Eric Shigongo. Na ndio maana nasema hivi, ukiwa na hiyo app ya GP Global Publisher unakuwa na kila kitu mkononi mwako.
Kwa hiyo sasa mzee,
Naam.
hata simu yako inaweza kufanya yote.
Ndio, ina kila kitu.
We, leta tuone.
Naitwa Catherine Kahabi, kama balozi wa Javel G. Kazi yangu kubwa ni kukukumbusha usalama wako kwanza uwapo kazini kwa kutumia bidhaa bora kabisa kutoka Javel G Hardware and Machinery Company. Javel G Hardware and Machinery Company Limited tuna bidhaa tofauti tofauti kama vile Tection helmets, face shield, worksuit, raincoat, roadworks, self boots na gum boots, gloves mbalimbali, fire extinguishers, winter jackets, mask na nyingine nyingi. Unatupataje? Tupigie sasa hivi kwa 0753600099 au 0787522672 au wasiliana nasi kwa barua pepe yani info@jhmsavage.co.tz.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.